إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا وبعد. Leo ndugu zangu wa Kiislamu, tunaingia katika hadithi ya tatu katika kitabu cha Riyaadhu Swaalihiin, hadithi ambayo inasimuliwa na mama yetu Aisha radhiyallahu anha. An Aisha radhiyallahu anha qalat, kutoka kwa mama Aisha radhi za Allah ziwe juu yake amesema, qala an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, amesema Mtume sallallahu alayhi wasallam, la hijrata ba'da al-fath. Kwanza Mtume sallallahu alayhi wasallam akitajwa inatakiwa sisi tumsalie, na sallallahu alayhi maana yake Allah amrehemu, na kwa tafsiri ya pili Allah amsifu mbele ya viumbe alionao yeye mbinguni. Allahu jalla wa ala amsifu mtume wake mbele ya viumbe ambao wako mbinguni, amtukuze. Na ni jambo kubwa hilo kumwombea mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na kuna fadhila kwa atakayemsalia mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa kila anapotajwa mtume tusighafilike kumsalia alayhi salatu wassalam. Mama Aisha anasema kuwa mtume sallallahu alayhi wasallam amesema, la hijrata ba'da al-fath, hakuna hijra tena baada ya kufunguliwa Maka. Walakin jihadun wa niyya, lakini jihadi na nia. Wa idha stunfirtum fanfiru, na mtakapotakikanwa mutoke kwenda kuipigania dini ya Allah azza wa jal, basi tokeni. Muttafaqun alayhi, hadithi hii imepokewa na Imam Bukhari na Muslim. Nini maelezo ya hadithi hii ya Mtume sallallahu alayhi wasallam? Tusikilizeni kwa umakini hadithi, ili hadithi hizi sisi tufaidike, na sisi pia katika hayo tuyasikia tukawe walimu wa wengine. Maneno ya Allah na maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam yana baraka na yana hidayah. Makka hapo mwanzoni ilikuwa ni darul kufr, yaani mji wa kufru, haruhusiki mtu kuslimu, na atakayeslimu anapigwa, atakayeonekanwa kuwa anasali anapigwa. Watu wakawa hawana uhuru katika Uislamu wao. Sasa kwa ajili ya kuihamidini, basi hata kama mtu itampotea nchi yake ambayo kazaliwa, kaizoea, nyumba yake ambayo kaijenga iko pale, lakini sasa hatoikalia tena kwa sababu ya kwenda kuifata dini, basi watu wakahama na wakatakikanwa wahame. Na ikawa amali ya kuhama ni amali kubwa sana, ni amali tukufu, ikawatia thamani kubwa almuhajirun, wahamaji waliohama Maka kwenda Madina kwa ajili ya kuihami dini yao. Sasa kitendo cha kuhama ni ibada endelevu ya kuendelea, ni ibada ya kuendelea kutoka kwenye kila nchi ya kufru ambapo Muislamu hatoweza kuusimamisha Uislamu wake akatekeleza Uislamu wake kama anavyotakikanwa. Ikawa sasa adhana hairuhusiwi, ukisali unapigwa, ukisilimu unauliwa na mfano wa hayo. Hapo inabidi mtu ahame baada ya kuwa anao Uislamu wake ili usije ukampotea. Sasa hadithi hii iliposema hakuna hijra tena baada ya kufunguliwa Maka, haikusudiwi diarul kufr nyinginezo, yaani nchi za kufru nyingine ambazo mtu hawezi kuutendea kazi Uislamu wake na alama za dini hawezi kuzitekelezea kazi. Haikusudiwi hivyo, inakusudia kwamba Maka sasa ishafunguliwa. Kwa hiyo ibada ya kutoka Maka ukaihama Maka kwenda sehemu nyingine haipo tena, kwa sababu sasa hivi Maka sio darul kufri bali ni daru alislam. Hadithi ndio inakusudiwa hivyo. Kwa hiyo na kinachoweka wazi hilo zaidi pale aliposema baada al-fathi, baada ya kufunguliwa mji huu, na kwamba sasa ushakuwa ni mji wa Uislamu, hakuna hijra tena. Kwa hiyo wale waliopewa taufiki wakapata neema ya kuhama, neema ambayo ikawapandisha daraja kubwa mbele ya Allah na akhira, wakawa wanausubiri ujira mkubwa, neema hii ikawa ishakatika.
Na hapo ndo tunapata faida, neema ikishaondoka mwanadamu atajua thamani ya neema. Hata huyu Muislamu aliye hai leo akawa anauchezea Uislamu wake, au hata mwanadamu kiujumla ambaye hajapata dini, kuna wanadamu wanakufa wameondoka, wameikosa hiyo neema, huko mbele wataitamani hiyo neema, lakini itakuwa ishawapita. Sasa na Muislamu pia awe makini kuvuna kwa ajili ya akhira yake. Hijra ilikuwa ni jambo moja kubwa na ni zito, lakini lilikuwa lazima kwa Waislamu. Sasa ishafunguliwa Maka mwaka wa 8 Hijiria, Mtume kabakisha miaka miwili tu kuondoka duniani, na ilifunguliwa katika mwezi wa Ramadhan. Kwa hiyo sasa hijra ikawa hakuna tena, lakini ya kutoka Maka. Ama maeneo mengine ambayo yatakuwa ni diarul kufri, Waislamu hawatoweza kuutekelezea vizuri Uislamu wao, kuutekelezea kazi na kuwa na zile alama za kidini kuzitendea kazi, basi ndugu zangu wa Kiislamu, hapo patahamwa kwa dalili ya kauli ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, la tanqati'u alhijratu hatta tanqati'a at-tauba, haitokatika amali ya hijra mpaka itakapokatika toba. Toba litakapochomoza jua kutokea upande wa magharibi, hakuna tena fursa ya toba. Jua likichomoza kutokea upande wa magharibi, hakuna tena toba itayokubalika. Hapo toba itakuwa bas, ndio kiyama tena kinataka kusimama hapo tena, mwishoni mwa dunia hapo. Kwa kama ilivyokuwa karibu na kiyama, ndio tunaweza tukasema kiyama ndio kama kishaanza alama zake kubwa hizo tena. Kwa hiyo hapo toba hakuna tena, na hapo ndio hijra itakatika. Lakini bado kuna nafasi ya kupata ujira wa hijra kutoka kwenye zile nchi za kufru ambazo haziruhusu Waislamu kuutendea kazi Uislamu wao. Basi hijra ya lazima italazimika kutoka kwenye nchi hizo za kufru. La ikiwa anaweza akatendea kazi Muislamu Uislamu wake na alama za dini zile, mashallah, adhana zimeruhusiwa, watu wanasali kwa jamaa, hawabughudhiwi kwenye Uislamu wao, shaairu dini, alama za dini zinapatikana, basi hapo itabakia tu kwamba lakini bado mazingira yana ushawishi wa maasi, itapendelewa aondoke ende katika ardhi ya waja wema wa kheri, ambapo huko atapata msaada wa mazingira imani yake, kwa sharti iwe hapo alipokuwepo mwanzo hapo haipotezi dini. La ikiwa hayawezi hayo mazingira, dini yake inapotea, matamanio yanamchukua, hapo kwa ajili ya kuihami dini yake itamlazimu ende pale ambapo dini yake itaokoka, akishakuwa ni dhaifu wa kujidhibiti na ubaya wa mazingira. Lakini ikiwa masha Allah Uislamu wake anautendea kazi, watu wanaruhusiwa na yuko salama kwenye imani yake na dini yake, na haathiriki na mazingira yale ya maasi yaliyoendelea, ilmu anayo ya kumlinda, imani anayo ya kumhifadhi na shahawat, na Uislamu wao na utekelezea kazi, alimradi dini yake haiathiriki, si lazima ahame mtu huyu. Kwa hiyo hijra itaendelea. Kwa maana hiyo tukaifahamu sasa hadithi ya Mama Aisha radhiallahu anha kwamba Mama Aisha anakusudia ile hijra ya kutoka Maka, ile ndiyo ambayo sasa Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema haipo tena. Kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam akawa kashaifungua Maka. Na wanasema katika hadithi hii pia kuna muujiza wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Muujiza gani? Mtume aliposema hakuna hijra tena baada ya kufunguliwa Maka, maana kwamba anaashiria haitogeuka tena Maka kuwa darul kufri. Aliposema hakuna tena, wala hakusema isipokuwa itakapogeuka tena uko mbele uko Maka ikawa darul kufri, hakuyasema hayo. Hiyo ni ishara ya kwamba mji ule Allah atauhami, kwamba Uislamu wake usipotee na bado utakuwa wa Kiislamu mpaka kitasimama kiyama. Kwa hiyo utabakia mpaka kiyama mji wa Maka ukiwa tena bas hakuna tena hijra ya kutokea pale. Mtume akasema walakin jihadun wa niyya, lakini kama itakuwa ni kuiacha Maka, haitokuwa kuiacha Maka na kuondoka pale Maka kwa sababu ya hijra, itakuwa ni kuondoka Maka kwa ajili ya kwenda huko kupambana na maadui. Kwa hiyo khuruj min Maka laysa lilhijra walakinahu khurujun liljihad, haitokuwa kutoka Maka tena kwa ajili ya kuhama, Lakini ibada ya kutoka Maka kwenda kuipigania dini ya Allah, ile ibada ya kutoka kwa kwenda kuipigania dini hii, Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema ama hii ipo itaendelea. Na hali kadhalika nia njema, jihadi, lakini pamoja na nia ya kuinyanyua dini ya Allah azza wa jalla, dini iwe juu, nia njema katika kuipigania dini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Na lengo la kuipigania dini ni nini? Jina la Allah liwe juu, neno la Allah liwe juu, kwa maana Uislamu uwe juu na neema Uislamu ienee, ili watu waishi kwa furaha duniani. Uislamu ni sababu ya furaha dunia, na hali kadhalika akhira wakaishi kwa furaha. Hakuna hijra baada ya kufunguliwa Maka, lakini jihadi na nia. Akamalizia kusema alayhi salatu wassalam, wa idha stunfirtum fanfiru. Istinfar ni kumtaka mtu atoke. Wa idha stunfirtum, na mtakapotakikanwa mutoke, fanfiru, basi tokeni mkaipiganie dini ya Allah. Waliyul amri, yule kiongozi wa Uislamu. Zamani palikuwa na viongozi wa Uislamu ambao wanakuwa ni kama makhalifa wale tuseme al-khulafa. Abubakar zama za ukhalifa wake, Umar hivyo hivyo zama za ukhalifa wake. Sasa hilo ni sharti la kukamilia jihadi. Ili jihadi ifae, pana masharti yake, likiwemo sharti la kuwepo kiongozi wa Kiislamu anayewaongoza Waislamu kwa utaratibu wa Uislamu, na kwa amri yake watu wanaenda kuipigania dini ya Allah, na ye akiwataka watoke wote itawapasa watoke wote. Wa idha stunfirtum, mkitakikanwa mutoke, fanfiru, basi tokeni, asibakie yoyote ila yule ambaye Allah amempa udhuru. Jihadi ina hukumu ya fardh ala alkifaya na ina hukumu ya fardhu alain. Kifaya maanake pale kwamba wakipigana baadhi wengine hawaingii makosani kwa kutoshiriki. Kwa mfano Badri walienda baadhi, wala haijalazimishwa kwa wote watoke, lakini wale waliokuwa tayari wakijitolea wakienda Badri, fadhila yao ikawa kubwa. Tofauti na Tabuk. Tabuk ilikuwa fardhu ain, kila mmoja lazima aende, kwa sababu yule kiongozi wa umma istanfarahum, aliwataka wote watoke, na ndio maana wakaingia hatiani Kaab na Murara na Hilal, mpaka wakaingia katika tabu kubwa, ambapo Badri haikuwa hivyo. Kwa mfano wa jihadi ya fardh ala alkifaya ni Badr, na mfano wa jihadi ya fardh ain ni Tabuk. Tabuk ilikuwa kila mmoja lazima atoke, na hapo ndo Mtume alipoambia mkitakikanwa mutoke basi mutoke. Na Allah anasema ya ayyuhalladhina amanu, enyi ambao mumeamini, malakum, muna nini nyinyi, idha qila lakum unfiru fi sabilillah, mnapoambiwa tokeni mwende katika njia ya Allah kuipigania dini, ithaqaltum ila al-ard, mnajitia uzito katika ardhi. Kwa nini mnapoambiwa tokeni mkapigane mkaipiganie dini mnajitia uzito kwenye ardhi? Araditum bilhayati dunya min al-akhirah, hivi mumeridhika na uhai wa dunia kuliko akhira? Fama mata'u alhayati dunya fil akhirati illa qalil, haijawa starehe za maisha ya dunia kwa mkabala wa starehe za maisha ya akhira ila ni kidogo sana. Udogo ambao Mtume kaufananisha na tone mbele ya bahari. Hebu iangalie bahari ina matone mangapi? Maji tu ya ujazo wa ndoo ni matone mangapi? Mfereji mbovu ukawa unatonesha matone, ni matone mangapi? Ndoo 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 yanaingia mle katika ndoo, yafike kujaza ndoo ile kwa maelfu. Je, bahari? Sasa Allah anawaambia mnaridhika na uhai wa dunia kuliko akhira. Fama mata'u alhayati dunya fil akhirati illa qalil, haujawa uhai wa maisha ya dunia ila mbele ya akhira ila ni kidogo sana. Illa tanfiru, kama hamtotoka, yu'adhibkum adhaban alima, atakuadhibuni adhabu kali. Wayastabdil qauman ghayrakum wala tadurruhu shay'a, na atabadilisha watu wengine achukue mbadala wenu, wala nyinyi hamtomdhuru yeye chochote. Subhanahu wa ta'ala. Kwa sahaba radhiyallahu anhum wakawa watiifu wakubwa sana mbele ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hali nne ambazo zinaifanya jihadi iwe fardhu ain. Ya kwanza, hali ya kwanza istinfar, kiongozi wa Waislamu akiwataka watoke wote kama Mtume sallallahu alaihi wasallam alivyowataka kwenye Tabuk. Hali ya pili, hao waliotoka ambao sio fardhu ain, kwa mfano Badri, halafu wafike pale safu mbili zikutane, Mkishafika pale inakugeukieni nyinyi ambao mloenda pale, ishakuwa ni fardhu aini kutoroka makosa makubwa. Sasa tena ni katika dhambi saba zinazoangamiza, kwa sababu utawavunja moyo wenzio na wao wataingia hofu wakiona pande la watu lisharudi limeondoka baada ya kufika pale kwa sababu ya woga, na wao wale sasa watapigwa na itakuwa sababu ya kudhuriwa madhara makubwa. Kwa hiyo hali ya pili, iltiqa'u safain, kukutana safu mbili, waliofika pale tena ishawalazimikia wasije wakarudi. Ya ayyuhalladhina amanu, enyi mlioamini, idha laqitumul ladhina kafaru zahfan, mtakapokutana na waliokufuru vitani, fala tuwalluhumul adbar, msiwageuzie migongo yenu mkenda mbio. Waman yuwallihim yawmaidhin duburahu, na yule atakayewageuzia makafiri mgongo wake, illa mutaharrifan liqital, isipokuwa kwa ajili ya kushambulia, kwa ajili ya mapambano, ni mbinu tu hiyo, au mutahayizan ila fi'a, au atakaye geuza mgongo kwa nia kwamba kaungane na jeshi la wenzio Waislamu, kwamba wenzangu wale pale, bora nikaungane nao nipate nguvu, kwa sababu mazingira ya kivita yana mchawanyiko wakati mwingine. Sasa ukaona ala, niko peke yangu hapa, wenzangu wale pale, kundi la wenzangu, akaenda akaungana nao, huyo ndo ambaye karuhusika. Vinginevyo faqad baa bighadabin min Allah, ameshastahiki hasira za Allah mtu huyo. Wa ma'wahu jahannam wa bi'sal masir, na kwa kitendo cha kukimbia vita mwisho wake ni jahannam, na ni mafikio mabaya yaliyoje. Kwa hiyo ni kosa kubwa atawalli yawm zahf, kukimbia siku ya mapambano. Hali ya tatu ya mtu lazima, yani pale inakuwa fardhu ain, ni pale maadui wakaja akauzingira mji wa Waislamu. Kwa mfano waje Waislamu wengezingiriwa Waislamu ndani ya mji wa Madina, ikawa sasa walio ndani ni Waislamu, pale kila mmoja lazima ashiriki kwa sababu ya kujihami, difaa hiyo. Na hali ya nne ni kwamba anapohitajiwa mwanadamu fulani katika Waislamu ambaye ni hodari wa silaha fulani kuitumia, pengine ya kileo ambayo haijui mwingine kuitumia ila yeye ndo aliosomea utaalamu ule, kwa yeye tamlazimu pale kushiriki, kwa sababu ndo inahitajika ilmu yake kutumika katika hali ile. Almuhim, ndugu zangu wa Kiislamu, hadithi hii ya Mtume sallallahu alaihi wasallam inafundisha kwamba kwanza muujiza wake alayhi salatu wassalam, halafu isitoshe ni kwamba hijra baada ya kufunguliwa mji ukawa wa Kiislamu hakuna tena hijra, na Maka ndo ikawa hivyo, lakini bado itabakia katika maeneo mengine, na kwamba hadithi hii inahusu kufutwa hijra katika mji wa Maka hususan. Wa akhiru da'wana alhamdulillahi rabbil alamin wa salli allahumma ala khairi khalqika Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallim, walhamdulillahi rabbil alamin.